Mpenzi mtazamaji wa Tayo Media, hii ni Tayo Media ikikuletea habari mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana hey, kunako Msimbazi, sijui ni kweli ama sio kweli bwana. Aubin Kramo kama mnakumbuka, kuna kipindi cha nyuma alisajiliwa na Simba Sports Club. Sasa hivi anaonekana yupo ndani ya viunga vya Tanzania akifanya mazoezi. Juzi kati hapa alikuwa anafanya mazoezi na trainer mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Denzel Trainer, ambaye ameonekana akifanyisha mazoezi bwana Aubin Kramo. Kuna nini ambacho kinaendelea? Kumbuka Aubin Kramo kipindi anaondoka ndani ya Simba Sports Club alitoka kwa majeraha tu, majeruhi ndo yalimfanya akashindwa kuendelea na kikosi cha Simba Sports Club na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Ni Yanga ama ni Simba? Lakini mimi ninavyojua Aubin Kramo mpaka anaondoka alikuwa ana nia ya dhati sana ya kucheza Simba Sports Club. Nadhani aliahidi pia anaweza akarudi, labda ndo hicho kilichomleta mpaka hivi sasa. Bwana, nakupa historia fupi ya Aubin Kramo. Aubin Kramo bwana, jina lake kamili bwana anaitwa Aubin Kramo Komen. Alizaliwa tarehe 28 Februari ya mwaka 1996 nchini Ivory Coast. Nafasi yake bwana ni winga wa kushoto, mshambuliaji wa pembeni pia. Mguu anaotumia zaidi ni kushoto. Ana urefu wa takriban mita 1.72. Kramo alianza kucheza katika academy na vilabu vya Ivory Coast kabla ya kujulikana zaidi akiwa na ASEC Mimosas. Pia aliwahi kuchezea vilabu tofauti tofauti kama vile African Sports na FC San Pedro kabla ya kurejea ASEC Mimosas. Akiwa ASEC Mimosas alifanya vizuri katika ligi ya Ivory Coast na mashindano ya CAF akifunga mabao muhimu na kuisaidia timu kushinda mataji ya ligi. Mwezi Julai 2023 Kramo alisajiliwa na Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 2 akitokea ASEC Mimosas. Simba walimtangaza kama mchezaji wa kushambulia mwenye uwezo wa kucheza winga na mshambuliaji. Baada ya kujiunga na Simba, Kramo alipata majeraha ya muda mrefu yaliyomzuia kucheza mechi nyingi. Klabu iliamua kumtoa kwa muda kwenye usajili wa mashindano ili apate matibabu na kurejea akiwa fiti. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa na matarajio makubwa kwa Aubin Kramo kutokana na kiwango kizuri alichokionyesha akiwa na ASEC Mimosas nchini Ivory Coast. Hata hivyo, mambo kadhaa yalichangia kutofikia matarajio hayo. Sababu kubwa zaidi ilikuwa ni majeraha. Baada ya kujiunga na Simba mwaka 2023, Kramo alipata majeraha yaliyomweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Hali hii ilimfanya ashindwe kucheza mechi nyingi za timu. Kwa sababu ya majeraha, Kramo hakupata nafasi ya kutosha ya kuonyesha uwezo wake. Kumbuka, mchezaji anapokosa mechi nyingi huwa ni vigumu kupata kiwango bora na kuzoea mfumo wa timu. Majeraha yalimnyima Kramo nafasi ya kuzoea haraka mazingira ya Simba na ligi kuu ya Tanzania Bara. Kutokana na rekodi yake nzuri akiwa ASEC Mimosas, mashabiki walitarajia alete mabao na pasi nyingi za mabao. Aliposhindwa kucheza mara kwa mara, matarajio hayo hayakutimia. Baada ya muda mfupi, Kramo aliondoka Simba kabla hajapata nafasi ya kutosha ya kuthibitisha uwezo wake. Hivyo safari yake ndani ya klabu ikaishia kabla ya mashabiki hawajamuona katika kiwango chake halisi. Kwa ujumla, Aubin Kramo hakufeli Simba kwa sababu ya kukosa kipaji, hapana, kutokana na majeraha ya muda mrefu yaliyomzuia kucheza na kuonyesha uwezo wake. Wengi wanaamini kwamba kama angekuwa fit, angekuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hii ni Tayo Media, usisahau kulike na kusubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali kutoka hapa Tayo Media.